Game ya sasa hivi ina mambo mengi sana. Toto Badi Marioo alianza na kugumu na nini akaenda viral. Design kama sasa hivi ametune, ameenda kwenye nyayo ambazo kina Platnumz, kina Harmonize walipita, kuwa na mahusiano na watu ambao ni maarufu na akazungumziwa. CENNTANO, magoma yako mtaani tunaishi nawe, yani uko pale mzee. Haipiti siku kwenye playlist zetu lazima tukusikilize. Hakuna hiyo plan kwamba okay sasa hivi bana tunamwona CENNTANO na piece moja kali, yani tukipita CENNTANO ile umeingia somewhere na chuma hivi.
Mimi nafikiri muziki wangu ukiisha na mimi nitafanya huko, kwa sababu mi bado muziki ninao, so acha kwanza nitoe muziki. Mimi nachoamini ni kwamba kila kitu huwa kinakuja kwa wakati wake. Kwa hivyo kama wao wamefikia kwenye huu wakati, inabidi tu wafanye, hakuna namna ili biashara ziendelee. Lakini kwa mimi upande wangu mimi naweza nikasema bado nina muziki wa kuwapa watu wakasikiliza, acha kwanza niwape watu muziki. Au mambo mengine hayo ikitokea nimeishiwa muziki nikaona sasa sina option za kufanya biashara zingine zaidi ya huu muziki, na watu kwenye muziki wanahitaji wanisikilize, kama sio ngoma zangu wasikilize madrama, tutafanya madrama. Yaani, lakini kwa sasa hivi muziki upo.
Lakini si sawa, muziki upo, unataka muziki uende kama muziki, but kuna namna ambavyo huo muziki wakati upo tunaongezea tena, ni kama umeongeza sauti lakini unaona mbona kama hapa haitoshi, hebu wewe niongeze kidogo.
Mimi nafikiri mimi sijawahi kusikia mtu yote anafanya show ya mahusiano. Yaani sijawahi kusikia labda Platnumz amealikwa sehemu fulani kumshow off Zari. Hakuna kitu kama hicho. Kitu pekee najua ni kwamba ukitoa goma kali likienda utapata shows, utapata nini, endorsement na kila kitu. Of which muziki unataka hivyo. Yaani huo ni muziki. Sasa apart from muziki labda unataka kufanya vitu vingine viende, watu wakusikilize wewe kila kona, akija kwenye drama upo, akija kwenye muziki upo. Unaweza kufanya hivyo, lakini kwa upande wangu mimi nachoamini mimi, kuna muda drama zinaumeza muziki. Yaani watu wanakuzungumzia zaidi kwenye mambo ya mahusiano kuliko kwenye muziki wako, kitu ambacho nafikiri kinaua muziki. Yes.
Okay, design kama umekwepa huko, lakini watu wengine wanatumia kama namna ya kuendeleza biashara zao. It's okay. Apart from wewe kufanya muziki, tuseme CENNTANO sasa hafanyi muziki, tungekuwa tunakuona ukiwa unafanya kitu gani?
Mimi nafikiri nina vitu vingi sana, isipokuwa ni vitu ambavyo havionekani. Kwa mfano mimi ni social marketer mzuri sana, ni kwenye mambo ya mitandao ni mzuri sana kwenye kumarket. Ni vitu ambavyo havionekani, especially labda tu nimwambie mtu kwamba naweza kufanya kitu fulani, na uwezo wa kupiga picha, na uwezo wa kushoot videos. Yaani kwenye upande wa multimedia nimesoma kabisa, yani hivyo vitu ni vitu ambavyo vingekuwa havionekani, lakini nina uwezo wa kuwa navifanya na navifanya mpaka kesho. Yeah.
Kumbe mzee wangu wewe tukisema una muziki kidogo unaachana nao, kazi bado yani bado uko pale pale, yani uko kwenye cycle hiyo ya muziki, utashoot, utaedit, utasema tu promote kwenye media na nini.
Yes, vitu kama hivyo. Even though mimi nikisema nimetoka kwenye muziki nitatoka tu kwenye muziki. Sipendi kudeal sana na muziki kwenye upande huo wa multimedia kwa sababu sijioni huko. Yaani si mpenzi, kwa sababu mimi nikiwa hata nyumbani sisikilizi muziki kabisa. Na deal na vitu vingine tofauti kabisa. Yeah.
Okay, so tuachane na kazi ambazo umesema hapo. Kipaji kingine ambacho hatukifahamu sio kama Watanzania.
Mimi bwana, watu wengi sana ambao wananijua toka utotoni mpaka leo wao wananiuliza, yani nashangaa sijai kukuona Taifa Stars. Cheza sana, yeah, vibaya mno, lakini nimeacha muda mrefu sana, more than 10 years.
Sitaki kuniambia na unacheza mpira.
Yes, niliamua tu nikache ni base tu kwenye muziki, lakini kipaji changu kabisa halisi cha kuzaliwa au cha hata ndani ya ukoo wetu, watu wengi ni wacheza mpira. Kina Edbil Lunyamila huko, kina Nteze John. Yes.
So nini kilikufanya uache mpira? Huko unaona maokoto hamna nini kule?
Support ilikuwa ndogo, naweza nikasema ndo yale yale ya kuwarushia ndugu msalaba kwamba ndugu amenifelisha, hilo niliwarushia kwamba ulikuwa unaomba kiatu cha mpira, kwambia hey, wakikuvunja miguu, vitu kama hizo. So ilifikia kipindi kaona basi bwana, kama mnipi support basi acha tu nifanye ninachokiweza kwa sasa hivi
Tunalalamika kwamba game yetu haifiki mbali, hatumuoni Platnumz O2 Arena, hatumuoni nani. Game yetu inabidi ashushwe mmoja apandishwe mwingine. Brothers ma legend ukiwauliza wenyewe wanakuambia hatuna ushirikiano. Some way kwamba nyie ambao mmeingia new generation, niliwahi kupiga story na Lonny Boy na Lord Music akasema nyie hamuonyeshi tu hadharani kwamba mna connection, lakini mnaitana, mnacheza ma PS na nini, mnakutana sana. Is that true?
kabisa. Sisi binafsi, yani hicho ni kitu ambacho kipo, na nafikiri kwenye hilo swali lako hilo, unaona kwa mfano wenzetu wanachokifanya, mashabiki wa Wizkid ni mashabiki wa Burna Boy, ni mashabiki wa Davido.
Kwa hiyo akienda O2 Arena wote wakiingia pale, huku wakiingia 50 50 50, hiyo ni 150. Lakini Bongo mashabiki wa mtu fulani ni wa mtu fulani, wa huyu mwingine ni wa mtu mwingine. Kwa hiyo ukienda sehemu kama mashabiki zako ni 15, watakuja 15 hao hao watakutosha. Kwa hiyo mwisho wa siku muziki wetu unakuwa hauendi kokote. Kwa hiyo nafikiri hivi vitu vya kusema pale juu tu akae fulani hivyo hivi vitatuweka hapa hapa tulipo miaka yote. Yaani hiyo kitu kama wao hawatoiacha basi hiyo yani waachane kabisa na kuinvest kwenda international kama wataendelea na hiyo kitu.
Nimeipenda hiyo kwa sababu kwenda kule mbele sio mchezo. Hata Platnumz mwenyewe kila siku anazungumza kwamba twende, si tu push, tufanyeje tufanyeje.
Hawezi kwenda, na ndio maana yeye pia anajua. Nafikiri katika watu ambao wamekuwa wakilizungumza sana kwamba haya mambo yaishe ya utimu, amekuwa sana anapambania sana hilo swala. Zamani alikuwa mpaka na magrupu ya WhatsApp na nini kwa ajili ya timu yake, lakini hivyo vitu vyote nafikiri ameshaviacha. Yani hataki tena utimu, japo kwa sasa watu tayari vishaingia kwenye damu, ni Simba na Yanga, hatutaki. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo, lakini naamini kwa Platnumz hawezi kushindwa hicho kitu. Tunavyoendelea naamini kabisa kuna mahali itafika itakuwa tu.
Ushawahi kufananishwa kwamba muziki wako unafanana na msanii fulani?
Alikiba.
Why?
Kwenye sauti, uimbaji na midondoko huko nyuma huko kuna wimbo fulani hata nishai kuutoa unaitwa Arianse. Ulikuwa ukifika Kariakoo pale wimbo umeandikwa Alikiba uzuri wake asilia. Hiyo kitu iliwahi kunirudisha Kigoma, nikakaa miaka miwili nikiwa najitafuta mimi ni nani. Yaani nijitafute mimi, nijitengeneze mimi, CENNTANO niwe CENNTANO. 2 years nikiwa Kigoma tu. Najitafuta ni utoe Alikiba, lakini kuwa naimba kabisa kama Alikiba. Kwa sababu ni mtu ambaye nafikiri ngoma zake baada ya kutembea sana nimeziimba sana, yani nimeziimba mno, kuanzia yale Manjiwa, kuanzia Cinderella, ni nyimbo ambazo nilikuwa naziimba na nalala humo humo. Yeah.
New generation ya kwenu sasa, kwa sababu naweza nika mention kina Toto Badi, Mboso na wengine kwenye hii generation ya kwenu. Nani natamani kufanya naye collab, yani kwamba oya huyu hapa niondoke naye?
Nafikiri hao wote ni watu ambao ni muhimu sana kufanya nao collab, na natamani nifanye nao collab, lakini focus yangu kwa sasa hivi sio collab kusema ukweli. Labda ikitokea kimkakati, lakini kwa mimi kama mimi binafsi natamani sana nitengeneze fan base yangu mwenyewe, kuikuza mwenyewe, niwe najipa mazoezi ya kuijua fan base yangu. Kwa siamini kama collab inaweza kunipimisha kwenye hicho kitu. Yaani nitoe tu ngoma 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 ambazo okay, hii inakuwa, hii inakuwa, inasogea kama hivi ambavyo tumeanza na Mapenzi ya Upesa imeenda, tumekuja Mishemishe imeenda, tukitoa na nyingine ikaenda au ikastaki tutajua hapo.
Kusa ni brother yako sana.
Kinoma noma, yani ni mojawapo ya mabrother ambao niseme kuna wakati ambao ishafikia kipindi nakata tamaa kabisa ya muziki, lakini yeye ndo akaforce, oya, hamna kutoka kwenye muziki, unabaki hapa hapa, hamna mahali unaenda, yani kwa sababu wewe bado kuna vitu hujaufanyia muziki. So ni mojawapo kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana kwa CENNTANO.
Apart from music, Kusa anakufundisha nini kwenye maisha ya kawaida?
Kujiamini. Yule brother anajiamini kinoma. Yaani ni mtu ambaye akwambia sikiliza, mimi afe kipa afe beki afe nani, yani sijui awe nani, yani mimi nafanya muziki vile navyotaka mimi. So ni mmoja wapo kati ya watu ambao wananifundisha sana kujiamini na amenipush sana kwenye hiki ninachokisema kwamba hata collabs si kitu nitakachokitegemea sana, kwa sababu bado naamini nina muziki mwingi sana kuwafanyia watu, mwingi sana ambao watu hawajausikia kutoka kwangu. Nafikiri hiyo courage nimeitoa kwake zaidi.
Wewe kama brother yako ukisikia hizi stories zinazoendelea mitandaoni juu yake au mkipiga story unamshauri nini? Kwa sababu ni maneno Moze anasema hivi, hivi na hivi, mara hivi, yeye kajibu hivi. Wewe kaa naye kupata time uoga unamshauri nini?
Kiukweli hatujai kuzungumzia hivyo sana sana, huwa tu tunacheka. Yaani sana huwa tu tunacheka. Hii si kichekesho kabisa hiki. Hiki ni kichekesho ujue, tunacheka basi naishia hapo, kwa sababu ni mtu ambaye naweza nikasema ana busara sana kwenye majibu yake. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua jinsi ya kuhandle situation zake.
So yeye ni mtu fulani ambaye kwenye unavyojifunza ni sasa matukio kama wakija kukuta, kwa sababu haya maisha man, you never know. Wewe na yeye utakuwa unakaushia.
Mimi ni mtu ambaye niko hivyo mara nyingi. Yaani huwa si mtu ambaye napenda, kwa sababu mtu akisema kitu, akizungumza kitu, ukizungumza unampa mtu cha kuzungumza tena, arudi tena kuqualify kitu ambacho amekisema. So mi huwa si mtu ambaye napenda sana kufocus na watu wanazungumza kuhusu nini, ila naamini mpaka kesho watu wengi wanaujua muziki wa CENNTANO lakini hawamjui CENNTANO ni nani. Lakini pia kila siku watu wapya wanazaliwa kwenye muziki, kila siku muziki unapata mashabiki wapya. Leo kuna watu hawakufahamu, kesho watakufahamu.
Kwa hiyo nachoamini mimi nikiwa najizungumzia zaidi mimi inanipa mileage ya kusogea kila siku naongeza mashabiki na mashabiki kuliko niseme nianze kumzungumzia fulani ndo watu yule fulani alikuwa anamzungumzia fulani, inakuwa sidhani kama inanisaidia chochote kwenye muziki wangu.
Vijana ambao mnafanya muziki sasa hivi kuna kelele nyingi ambazo zinawahusu ninyi, na mimi nataka nikuulize hili swali. Wewe ushaikutana na skendo ya kwamba unalelewa? Kwa sababu ninyi vijana hizo tabu mnakutana nazo sana. Wewe yani washikaji wengi ambao ni wa new generation wanakutana na hizo story kwamba mwana kuna mama fulani anatia hela, usione mwana ameshine na nini, kuna bimaza fulani hivi.
Mimi sijawahi kukutana na hiyo kitu. Nafikiri mazingira ninayoyaishi mimi labda hayanipi ruhusa ya kukutana, si mtu wa kukutana sana na watu. Kwa hiyo huenda inazungumzika hivyo, lakini mimi mwenyewe nikaa sijui. Unaweza kupita sehemu anataka sema CENNTANO analelewa au kitu fulani, inawezekana, lakini binafsi yangu mimi sijawahi kukutana na hiyo story kwamba CENNTANO hivi na hivi. Lakini to qualify that tu, mimi natokea Kigoma, siwezi kuvuka madaraja 2110 na 100 alafu sijui nafuata nini da. Yani I know why I'm here, na kitu kilichonileta ndo kitu nafanya. Sijaja kutafuta ndugu.
Okay mwanangu, tukiwa tunamalizia, mi napenda kama ambavyo unafanya mziki wako ni inspiration kwa watu wengine waendelee kupambana. So kwa vijana ambao wanaendelea na hii game ya mziki, wana dance, wanafanya chochote, wewe unawapa kitu gani kama maneno ambayo ya kuishi nayo, kwa sababu wanatizama, wanatufuatilia na wao wanaingiza kwenye haso zao kwamba da man, mwanangu amesema hiki. Unajua unaweza kaongea kitu hapa ukamkuta mtu yuko kwenye situation fulani kikawa kama ndo umemponya.
Mimi naweza kusema kitu kimoja, vijana tuko kwenye situation ngumu sana sana sana, hasa kwenye kuzikimbilia ndoto zetu. Lakini kitu cha kwanza ambacho kitakupush wewe kuifikia ndoto yako ni kuamini kwamba no matter the situation, haijalishi unapitia ugumu gani, lakini unaweza. Hicho kwanza, kwa sababu mimi nachoamini ni kwamba akili yako kitu inachokiwaza maana yake imeshaona inakiweza. Kwa hiyo ukisema kwenye akili yako siwezi, hautaweza unless otherwise utegemee miujiza. Lakini kwenye akili yako ukisema ninaweza, isipokuwa situation ndo ngumu, basi kuna uwezekano tu wa kadri siku zinavyokwenda ile situation itabadilika na utakuwa wewe utajipata. Yaani kuna muda nasema hivi, kama unahisi hutaweza kujenga gorofa mpaka uwe mbunge, basi haso sana ili uwe mbunge ili ujenge gorofa. Yani hivyo.
Okay, ili la mwisho kabisa kwenye
Kabla hujamaliza, amezungumzia kuhusu Kigoma nini and all stuff.
una jambo?
Sisi tunafahamu kwamba wasanii wengi wakali wanatokea Kigoma. What about producers?
Eh?
Vipi kuhusu producer? Maproducer wakali Kigoma tuwaweke vipi?
Ah, okay. So sasa utanichanganya. Wakati mimi nataka nipige la mwisho, basi hilo ndo la kwa la mwisho afu la mwisho mwisho.
Wakati mwisho.
Ah, okay. Umetokea Kigoma kama ulivyotuambia mwanzo. Kigoma uko wewe, yuko Platinum, wako wengi, sijui yeah, unaona wanamuziki wakali.
Baba Levo, Lino.
Vipi kuhusu maproducer?
Producers pia wapo, isipokuwa nahisi kuna uhaba wa producers kutoka Kigoma, hasa kwenye upande wa kupambania kuonekana huko mainstream. Lakini wapo kibao, wapo wengi sana. Mimi mwenyewe ni producer, huwezi amini. Na ngoma zangu zote ukiangalia pale aliyeproduce ni CENNTANO mwenyewe.
We
Na sitaki kuniambia eti ngoma zangu sio kali. Mimi sitaki.
yeah, ni ngoma kali na according kwa wewe mwenyewe design kama unapiga miguu mingi sana.
Yeah, hivyo yani napiga yani kwenye production mimi naweza nikasema ni sehemu tu ambayo producers wao wenyewe inabidi wajipambanie, lakini wapo wakali wanafanya. Mtu kama Liza ni wa Kigoma, yes, na yuko mainstream kabisa.
For sure.
Huwezi kusema eti producers watano wakali au watatu wakali ushindwe kumtaja Liza, utakuwa umemkosea heshima.
Kwenye cycle ya watu ambao wanakuzunguka wako wawili, nataka umtoe mmoja, mchawi na mnafiki, unamtoa nani?
Mimi namtoa mnafiki kwa kweli. Mchawi naweza kupambana naye, lakini mnafiki ogopa sana mtu ambaye anakuonyesha ana love na wewe alafu nyuma yako kuna vitu anafanya, anaweza akafanya hata huo uchawi wenyewe. Lakini mchawi ni mtu ambaye anakuja straight kwamba sikiliza wewe, mimi hatuelewani na wewe na mpango wa kufanya kitu kibaya. So unajua kabisa huyu bwana huyu niende zangu kwa Mwamposa pale nipate mafuta vitu kama hizo. Unaweza kudili naye, lakini mtu mnafiki hapana, huwezi kudili naye.
I go by the name El Nino the Garden Poison Voice. Instagram andika El Nino underscore Poison Voice. The man behind the camera anaitwa Giant 255. Instagram page yake andika Giant 255. Mwanangu ambaye niko naye hapa anaitwa CENNTANO. Pale IG pia mtampata kama
CENNTANO Boy, CENTANOBOY, TikTok hivyo hivyo.
Okay, mashabiki zako kitu ambacho nataka kushare nacho chap chap tuondoke zetu.
Kwa haraka haraka mimi naweza kusema mashabiki zangu wananidai, nitawalipa taratibu jamani, tusiwe na pressure, tuende mdogo mdogo, nitawalipa.
Lakini sio maokoto.
Inawezekana ni maokoto pia, kwa sababu nyimbo zangu zina inspire kupata maokoto, tutalipana katika mfumo huu.